Guys, wacha niwaambie kwa nini Babu Owino alirisk. Babu Owino alirisk kupingana na Raila kwa sababu alikuwa anaangalia kiti ya ugavana. Unajua Babu Owino ni mbunge wa Embakasi East. Na Embakasi East imeshikana na Embakasi South. Hizi ni constituency mbili ambazo ukitokanga, ukisonga tu hivi nje ya Nairobi, uko Ukambani. Hizo ni sehemu za Wakamba. Sasa kwa kuwa Kalonzo alikuwa nje ya broad based government, Babu Owino alijua akithubutu kutoka tu aende broad based government, amepoteza kura ya Wakamba. Yaani kweli Wakamba ndio walikuwa wanapitisha Babu Owino. Pale ni sehemu ya Wakamba, Wajaluo wako pale na Waluhya, lakini Wakamba ni wengi. Hiyo ndio sababu Babu Owino alirisk kupingana na Raila akiangalia ile kiti ya ugavana ya Nairobi, kwa sababu Wakamba ni wengi wangempigia. Na Wakamba wakadanganya Babu Owino wakamwambia go go go, endelea, wewe ni mwanaume. Babu Owino akaona yeye ni mwanaume. Akienda rally wanamshangilia. Babu Owino anaona, mimi niko na wafuasi. Babu Owino sasa is feeling the heat. Nyanza ni moto. Sasa Babu Owino ako tu na option moja tu sasa. Ni kurudi nyumbani, kurudi kwa chama na kuomba msamaha. Babu Owino hata unde chama saa hii, hakuna mahali anaenda na hiyo chama. Babu Owino kitu anaweza fanya saa hii ni kurudi kwa chama ya ODM na kuomba msamaha, asamehewe. And because he's our son, atasamehewa. Lakini tena pale ndani ya ODM kuna watu hawamtaki kwa sababu wanamuogopa. So Babu Owino, hesabu itabidi upige vizuri.